Maofisa wakaguzi pamoja na askari polisi mkoani Mwanza wametakiwa kufanya mazoezi ya mara kwa mara ili kujiweka tayari kukabiliana na matukio ya uhalifu hasa wakati huu wa kuelekea mwishoni mwa mwaka. Wito huo umetolewa na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoani Mwanza, Benjamin Kuzaga, wakati akizungumza na askari polisi walioshiriki kwenye mazoezi mbalimbali yakiwemo ya viungo. Tuungane na Reginald Ndesika kwa taarifa zaidi.
Baadhi ya maofisa wakaguzi na askari polisi wa wilaya za Nyamagana na Ilemela jijini Mwanza wakifanya mazoezi mbalimbali yanayolenga kuimarisha afya zao pamoja na kujiweka tayari kukabiliana na matukio ya uhalifu. Askari hao wamepita katika mitaa mbalimbali ya jiji la Mwanza wakifanya mchaka mchaka na mazoezi mbalimbali ya viungo na hatimaye kuhitimisha mazoezi hayo katika kikosi cha kutuliza ghasia jijini humo. Mkuu wa upelelezi mkoa wa Mwanza Benjamin Kuzaga amesema mazoezi hayo yanatuma salamu kwa watu wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu wakati huu wa kuelekea mwishoni mwa mwaka.
Tunaweka miili yetu safi kwa ajili ya lolote ambalo linaweza likajitokeza, lakini pia tunaondoa magonjwa ambayo ni nyemelezi, magonjwa ambayo hayahitaji kuambukizwa. Kila mmoja ameona umuhimu wa zoezi, na kama tutaweza kuendelea na mazoezi haya, basi nafikiri tunavyoelekea mwisho wa mwaka, wale wanaotuona watajua kabisa kwamba tuko fiti kwa ajili ya kukabiliana nao.
Baadhi ya askari walioshiriki katika mazoezi hayo wametaka yawe endelevu.
Nimechangamsha mwili, nimekuwa mwepesi. Ndivyo inatakiwa kama askari uchangamshe mwili, sio unakuwa kuwa tu mzito mzito.
Baada ya mazoezi nimejisikia vizuri, kwa sababu mazoezi ni kitu ambacho ni cha muhimu sana kwa binadamu.
Sababu wewe kama kufika kutoka chuoni kwa ni wepesi, kuja mkoani tunajisahau. Kwa mazoezi kama haya yanaturudisha kwenye hali ya uaskari na kuwa wepesi.
Kwa sisi Field Force ni swala letu la kawaida kufanya mazoezi, tunasaidia kuondoa magonjwa mbalimbali katika miili yetu. Tunashukuru zoezi leo endelevu.
Maofisa wakaguzi na askari polisi mkoani Mwanza hufanya mazoezi mara kwa mara. Mazoezi ya sasa yamelenga kutoa tahadhari kwa wale wanaopanga kujihusisha na vitendo vya uhalifu hasa mwishoni mwa mwaka huu. Nikiripoti kutoka Mwanza, Reginald Ndesika, TBC.